Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Bungoma, kiongozi wa wengi katika Senate, Senator wa Trans Nzoia, mjumbe wa hapa Mheshimiwa Kapondi na wabunge wengine, professionals kutoka hii constituency, wananchi wa Kaptama, assalamu alaikum. Chamge, Bwana asifiwe. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu Farouk Kibet. Huyu ameniharasa, amesema lazima nikuje Kaptama. Hata nikamwambia wacha nimalize mwezi wa Ramadhan. Akanambia ukimaliza usimalize siku mbili ukuja hapa. Na mimi nafurahia kuja hapa kwa sababu hii constituency tangu 2007 ilikuwa kama constituency yangu ya Garissa, ilikuwa napiga kura ikiangalia Sugoi. Mimi na huyu Kapondi tuliangalia Sugoi tukachaguliwa kama ODM 2007. Tukatoka, tulikuwa waanzilishi wa chama ya Sugoi ya URP. Tukatoka pale tukakuwa waanzilishi wa chama ya Sugoi ya Jubilee. Na sasa tuka mwaka jana kura ya juzi tukaenda tena tukaangalia Sugoi tukaanzisha chama ya URP. I mean UDA. Na hiyo inaonyesha ya kwamba nyinyi ni wafuasi halisi wa siasa ya Mheshimiwa Rais. Na tumepitia shida mingi sana, lakini kwa sababu ya maombi yenu na kura yenu tumefika. Na tulipofika mmeona yale mabadiliko tu yamefanyika Kenya. Wakati rais alichukua ushukani, unga ilikuwa 260 shilling. Leo iko 110. Mafuta ya gari diesel na petrol ilikuwa juu kabisa. Leo imeshuka, na muangalieni hii mwezi itaenda chini sana kwa uongozi na baraka ya Mwenyezi Mungu na uongozi wa rais wetu. Mumeona katika majirani zetu zote, nchi za jirani, ni Kenya pekee ndio dola imeshuka sana na shilingi ya Kenya imekuja juu sana. Mmeona tangu ameshika ushukani Kenya imekuwa na amani. Hamjawahi kuona wagaidi wamekuja kufanya maovu katika nchi yetu. Mmeona fertilizer imefika kwa wananchi. Na jana mliona waziri wetu wa agriculture, ile kampuni ililete fertilizer ya bandia jana ilifungwa. Kwa sababu hiyo kampuni na hawa watu lazima wapelekwe kotini na wafungwe. The subsidy program ya Mheshimiwa Rais is like what they did was economic sabotage. Na mimi nilisema miaka mingi sana na nimeandika kitabu. Nilisema kama Kenya haitabadilika katika muhula wa uongozi wa William Ruto, Kenya haitabadilika. Na sasa imeanza kubadilika miaka moja na nusu. Imebadilika, haijabadilika? Imebadilika mpaka hata kiongozi wa upinzani tunampeleka akuwe rais wa bara la Afrika. Kama rais ni mtu mbaya, kama rais ni mtu wa roho mbaya, kama wengine ambao walikuwa uongozini, hangefanya hii kitendo anamfanyia kiongozi wetu Raila Odinga. It's only a leader, a proven leader that can do that. Huyu gavana wenu, mimi nilipata shida sana wa uongozi. Huyu wakati Kapondi alifungwa 2007, hiyo kufungwa ilimpatia kura nyingi sana. Tulikuja hapa kumwombea kura.
Na huyu Pukose sikuwa anajua pia ni ya hii jamii. Huyu Pukose alipoingia 2013, tunahesabu kura, rais ananiambia Pukose amefungwa huko ndani ya jela, wanataka kuiba kura yake, fanya juu chini aachiliwe. Huyu huyu Pukose huyu 2013 Endebess waliweka ndani. Mimi nikatafuta commissioner wa polisi wakati hiyo. Na huyu Pukose na Kapondi, they are very good leaders. As a former majority leader, I can attest to huyu Pukose. He was a chairman tangu ameingia bunge. He has been the chairman of one of the most important committee. Leo nimekuja tuwachangie watoto wetu. Uchumi ya nchi imeanza kunawiri. Mimi nimesikia maneno ya banditry. Mimi unajua katika wizara ya ulinzi mimi ni karani, waziri ni commander in chief. Mimi nakwanga tu karani, wakati yeye anafanya kazi nyingi ndio mimi naandikia maneno. Lakini juzi akiwa Laikipia jana na juzi akiwa West Pokot ametoa amri, working with our colleagues in the National Police Service and other security agencies. I want to say it from Kaptama here that the president has put it in our manifesto that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a minister for defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formation, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, and Samburu. It cannot be business as usual. So if there are any people, including bandits, leaders, we will deal and treat banditry the way we treat Al-Shabaab along our borders with Somalia. Na mimi najua hapa kuna, we have very good leaders in KDF from this region. Hao wenyewe wanajua na wananijua. Lakini wakati tunaandika askari sisi hasa wa jeshi, sisi tuko na mashini ya kupima drug and drug abuse na pombe. So kama unakunywa pombe usitafute jeshi. Usitafute jeshi. Hata ukiponyoka wakati tunafanya recruitment, ukifika Eldoret RTS, mnajua watu wanarudishwa. Hawa watu wanarudishwa wengi kwa sababu in their body tunapata traces of alcohol and drugs. Na hatuwezi kuandika ukiwa wewe ni drugs. Huyu gavana wenu mimi nimefanya naye miaka mingi kazi. Alikuwa PS, mimi nikikuwa assistant minister wa livestock 2009-10. Lakini niliwacha kwa sababu siku moja mimi na Mheshimiwa Rais alikuwa waziri wa kilimo, tulivutwa kazi na mzee. Na maajabu ya hii dunia, ule mzee ametuvuta kazi, sasa tunamtafutia kazi. So wewe usidharau mtu. Hii dunia ni roundabout. Aking'ang'ana huko. Lakini Lusaka pia tukamtetea akakuwa governor. Akakuwa speaker wa Senate. Na vile Cheruiyot alisema kama kuna mtu aliumia akiwa speaker ya Senate ni huyu Lusaka. Anaambiwa fukuza Murkomen na Kindiki na Susan Kihika, anaandikiwa statement asome kwa Senate. Unaona speaker ametoa jasho, mkono yuko hivi. Huyu mtu ameteseka sana.
Na nyinyi watu wa Mount Elgon na Bungoma ni watu wazuri sana. Mmeutoa kijana wenu machozi. Sisi wote tuliumia. Mimi niliumia, Kindiki aliumia, Gachagua alifungwa na ile serikali ya kibeberu ya Uhuru Kenyatta. Lakini huyu, unajua sisi tuliwacha tukakuwa tu tumeshikana, lakini huyu sasa akabaki Senate. Kila jioni anaambiwa soma hii statement na Mheshimiwa Rais Uhuru. Ukiangalia TV ndio huyu, Nairobi baridi, Senate iko na air condition, lakini Lusaka anatoa jasho. Lakini watu wa Bungoma ni watu wa ajabu. Na tafadhali pia mpokee salamu ya spika wetu. Watu wa Bungoma wametupatia kura nyingi sana, close to 250,000. Bungoma was very critical for the win of President William Ruto. So tutakuja hapa tuchangie shule yetu, na tafadhali muombeeni rais wetu. He is very committed to changing the life of the people of Kenya. And myself and Professor Kindiki and the rest of the CDF, the IG, and all the rest in the security sector, we will make sure that Kenya is safe, is stable and prosperous. Kwa hayo machache, asanteni sana. Wacha nitoe pesa yangu. Mimi nimelete milioni 2 kwa hii harambee.
Umesahau senator hapa alinituma pia na amenipatia 100,000 peani.
Senator wa Bungoma amempatia leader wetu wa majority 100,000.
Speaker Wetangula 200,000.
Mheshimiwa Speaker wa Wetangula, Papa wa Roma 200,000.
Mimi mwenyewe 200,000.
Gavana wetu Ken Lusaka 200,000.
Mheshimiwa Rais 1.5 million.
Na kiongozi na rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto 1.5 million. Si nyinyi mnapendwa? Si Lusaka amesema serikali iko hapa. Na mimi nampatia mama pile, mama wetu mgonjwa, nitampatia 100,000.